Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Na mtazamaji wa Umela Media, unakumbuka kwamba siku za hivi karibuni zilisambaa sana story kuhusiana na msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kwamba wawili hawa ni kama wametemana. Yani Zuchu ameamua kumwaga chini Diamond Platnumz mara baada ya kuwa Diamond Platnumz kuonekana hadharani akiwa na ex girlfriend wake wa zamani aliyekuwa anafahamika kwa jina la Sarah. Sasa kama Zuchu hivi taarifa zikawa zinaenea kwamba ameondoka nyumbani kwa Diamond kwa sababu anaona kwamba mahusiano sasa Diamond Platnumz na mwanadada huyo kama yamerudi hivi, kwa Zuchu akaamua kujiongeza na kutimka kwenda zake. Hizo ni story ambazo zilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania, ukizingatia kwamba wawili hawa ni celebrities. E bana, kumbe story hizo bana zimekuja kuvunjwa mara baada ya Diamond Platnumz kuonekana tena wakiwa na Zuchu pale kwenye jiji la Dubai. Unaona bana, wakila bata huku akiwa wanakumbatiana sana, yani unajua. Sasa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wamekuja ku break the story na kuanzisha story mpya, lakini vile vile Zuchu kwenye ukurasa wake wa Instagram ameendelea kutupia mapicha picha mapya ambayo amepiga na msanii Diamond Platnumz wakiwa pale Dubai wakiwa wanakula bata, huku akiambatanishia na makapsheni ya kutisha kwelikweli ambayo anaonyesha kwamba mahaba yao kiukweli ni ya moto sana na hawana mpango wa kuachana. Moja kati ya caption alikuwa ameandika kwamba sijui mwanaume huyu ameniloga, unaona. Yani anaonyesha ni namna gani ambavyo Diamond Platnumz kwake kama amefika hivi, yaani na akikaa akifikiria hivyo naona kama huenda labda amelogwa na Mondi kutokana na mahaba ambayo anaendelea kumpatia mpaka hivi sasa. Na Diamond Platnumz naye pia kwa upande wake kwenye ukurasa wake wa Instagram naye pia anaendelea kutupia picha akiwa na Zuchu ambazo zimeendelea kutrend na kutikisa vichwa vya habari za kiburudani barani Afrika. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafuatiliwa sana kwenye mitandao na ni mmoja kati ya wasanii ambao alishawahi kuweka wazi kwamba yeye na Zuchu ni wapenzi. Kwa hiyo hakuna haja ya watu kuendelea kushika mabango kwamba wewe na Zuchu mmependanaje na vitu kama hivyo wakati wewe ni msanii wako. Lakini Diamond Platnumz hizo kwake zimekuwa sio story na wala sio vitu ambavyo anavizingatia kwake. Kichwani mwake ameweka non-stop na kuruhusu Zuchu aweze kutawala hisia zake. Lakini pia watu wakawa, baadhi ya mashabiki wao wakawa wamewaomba basi waweze kutoa collab yao ya pamoja, kwa sababu ni muda mrefu mpaka hivi sasa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu hajaonekana kwenye wimbo wa pamoja. Kwa hiyo pia mashabiki wake pia wametumia fursa hiyo hiyo ya kuona mapicha picha ya Diamond Platnumz kwenye mahaba mazito na kuambia kwamba ni muda wao sasa kugeuka na kufanya kazi pia, ili tu mashabiki wao wazidi kuenjoy. Na nikwambie tu kwamba mapenzi ya Zuchu na Diamond yalianza kiutani utani, na hakuna mtu ambaye alikuwa anaamini kama Diamond Platnumz angeweza kudate na Zuchu kutokana na namna ambavyo walikuwa wakiishi tokea Zuchu ametambulishwa ndani ya WCB. Kwa hiyo wengi walikuwa wanamchukulia kama msanii na wengi wakijua kwamba Zuchu ataendelea kubaki kuwa ni boss kwa Diamond Platnumz. Lakini mwisho siku bwana, wanasema kwamba penzi ngoso penzi kitovu cha uzembe. Diamond Platnumz ameona kwamba kama ni penzi basi kama mapenzi ni kitovu cha uzembe, achana iwe. Yameamua kutangaza hadharani kwamba ina Zuchu bwana, mahaba yao yapo moto moto, litakalo tokea na litokee. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo. Sasa ngoja tuone stories zipi ambazo zitaendelea kutokea kwa wawili hawa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu akiwa zao pale Dubai, na zote tutakuwa tunazipata kupitia hapa hapa Umela Media. Nikwambie tu kwamba hakuna habari ya michezo na burudani ambayo utaikosa kupitia Umela Media. Zote kali utakuwa unazipata hapa hapa na mambo yatakuwa vizuri zaidi. Cha msingi ni wewe kubonyeza neno subscribe kwa bado hujabonyeza, na kwa kweli tuseme subscribe ukiambatana na kubonyeza alama kengele kuziruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo saa 24 siku 7 za wiki. We love you.